Tutatengeneza mabilionea. Mwenyezi Mungu akitupa uhai, Mheshimiwa Rais, afya njema, tukafika mwaka 2030, wakati tunakusindikiza unaenda kwenye retirement yako, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, uniulize Hussein, wale mabilionea wa kilimo wako wapi? Nataka niwape mkono. Nitakuletea mabilionea wanaotokana na kilimo cha nchi hii. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, Malaysia mwaka 63 alimpa mwananchi wake 4.1 eka ambayo ni karibu eka 10. Sisi tunampa kijana wa Kitanzania ardhi isiyozidi ekari 10. Tumekubaliana na ndugu yangu Ulega, Mheshimiwa Rais, kwamba hizi block farms tunazoendelea kudesign tunaingiza component ya mifugo ili mkulima huyu kijana awe na uhakika wa mbolea. Yeye atahangaika na bridi za ng'ombe na aina ya ng'ombe kumletea yule mkulima na malisho. Sisi tutamsaidia kupata hizo blocks na yeye ataleta wafugaji wake. Huyu kijana atapata ng'ombe na atapata ardhi huko mbele. Na tumefanya jaribio pale Iringa kwenye kituo cha Farm for Future. Tulienda pale Mheshimiwa Rais, kakuta mabinti ambao ni single mothers. Tukawaambia mkurugenzi wa halmashauri naomba eka 50 na tukawanunulia mbuzi 20 ili waweze kuweza kuendesha kwenye shughuli zao. Hili linawezekana kabisa, na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwa wili ulionayo wewe kama kiongozi wa nchi. Vijana wa Kitanzania, Mheshimiwa Rais, unawaambiwa hawaendi shambani, hawapendi. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Hawakupata mazingira sahihi ya wao kwenda shamba. Hawana umiliki wa ardhi. Mimi kwetu marehemu mzee wangu alikuwa anamiliki shamba lisilozidi kwa familia nzima eka 10. Tukaja watoto 6, wao wawili, maana yake wote 10 sasa. Mwanzo walikuwa wawili, sisi tumekuja familia nzima tunaenda kwenye ile ile ardhi. Haiwezekani. Alafu nimemaliza chuo kikuu naambiwa nikalime, nitalima wapi? Similiki ardhi. Kwa hiyo serikali inatenga fedha kwa ajili ya hizi block farm system, na ndio mwelekeo, and this is the right direction. Kunaweza kutokea changamoto, tutakabiliana nazo changamoto as we move forward, kwa sababu huu ndio mwelekeo sahihi. Nimalizie Mheshimiwa Rais kukuomba na kuwaomba Watanzania wenzangu, agriculture is not betting. Kilimo sio kubeti. Yanga kacheza au Simba kashinda goli 7 baada ya dakika 90. Lakini kilimo ni long term. Kilimo ni long term. Na mimi namtolea mfano Simbachawene. Leo ni waziri, lakini anajua kahaso kiasi gani. Yupo Mzee Ndugai, toka mbunge anaandaa shamba mpaka kawa mwenyekiti wa kamati, kawa spika, mpaka kastaafu. Leo yuko shambani. Hajaanza hata saa ingine kuenjoy matokeo 100% ya kilimo chake. Mheshimiwa Ndugai yupo hapa. Ni mkulima, ukienda kule unamkuta kavaa mabuti na nini, anapulizia pampu namna anapulizia korosho. Kilimo ni muda mrefu. Lakini advantage walioipata vijana wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, ni moja. Unawatafutia ardhi, hawanunui ardhi wao. Unawasafishia, kusafisha eka moja ni 1.8 million shilling. Unawawekea irrigation system, unawapa na initial investment capital ya kuwapandia ili wapate mtaji.